Kwingineko, washukiwa 299 waliokamatwa katika mjini Nyeri siku ya Jumapili wameshtakiwa kwa kuwa wanachama wa kundi haramu la Mungiki. Washukiwa hao ambao ni pamoja na wanawake walikanusha shtaka hilo mbele ya hakimu mkazi mkuu Marceline Lubia na Mathias Okuche katika vikao viwili vya wazi vya mahakama ambavyo vilifanyika katika kituo kikuu cha polisi cha Nyeri. Washukiwa hao kupitia kwa mawakili wao Ndegwa Njiru na Simon Mburu waliambia mahakama kuwa wao ni waathiriwa wa vita vya kisiasa. Washukiwa hao waliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim 10,000 kila mmoja. Kesi hiyo itatajwa Januari 18.
Now, it is politically motivated. You must understand is that we have spoken to our clients, and they are saying before they were arrested by the police, they were requested to produce their ID. If you have a Kikuyu name, woe unto you, you are in big trouble. And true to the words, there is no any other person other than Kikuyu young men who have been arrested. All these are Kikuyu young men. And as I said in the morning, the only crime they have committed is that they are Kikuyu young men.